Welcome back to News Desk. Now, Taita leaders led by Voi MP Hamisi Chome have assured the residents of their commitment to fight corruption and improve service delivery to the public. Now, this comes as legislators started utilizing the NGCDF after it was released to the constituencies from Treasury. Hezron Kimari reports.
During the NGCDF public participation event in Voi, the MP vowed to fight corruption and improve service delivery.
Ule ufisadi tulikuwa tunasikia unaendelea pale kwa CDF, sababu wananchi wana nia mpya, ndio maana waliweka mbunge mpya. Na wewe una kamati mpya, una fund manager mpya. Nia mpya tunayo, ari tunayo, nguvu tunayo, uwezo tunao. Tufanyieni watoto wetu haki na mambo mapya. Mtu akikuitisha pesa ndio upate basari, andika jina lake, chukua funga na envelope, wewe kuja kwa ofisi yangu sema niko na barua muhimu ya mheshimiwa. Usiandike jina lako.
Tutafanya mambo kwa uwazi, transparent, na tutakuwa accountable. Hatutatoa basari ati kwa sababu ni mtoto wa fulani.
The students, including candidates and those joining Form 1, will be given priority in bursary allocation from the CDF together. Road infrastructure is also another focus area for the fund.
Watoto wa kidato cha 4 tuwaangazie zaidi kwa sababu mbili. Ya kwanza, wakikaa nje mwaka ule wa mwisho kupata matokeo mazuri inakuwa shida, na wale wa darasa la 8. Ni kweli ama si kweli? Ya pili, tusipowasaidia mwenyekiti, wanabakiza deni, alafu wakipita wakienda university hawana certificate, wakianza kuapply kazi hawana certificate.
Tumekuwa na kipindi kigumu katika CBC kutoka grade 1 mpaka tufike grade 6. Tunangependa Mheshimiwa, kupitia kwa kamati yako kufanywe needs assessment katika Voi constituency ya kuweza kudhibitisha ni nini kifanyike ili CBC ifanye jinsi inavyotarajiwa kufanya.
Mwaka huu ile barabara imetajwa hapa ya kutoka Desert Road kupitia pale St John's kuja kutokea hapa Moi, tunaifanyia ukarabati. Mwaka ujao tumeweka kwa priority ya kuwekwa lami. Tukimaliza tutafuata kuweka lami barabara ya kutoka AIC kupanda hapa Mwakingali, alafu tupige T moja kwenda hivi, nyingine ije hapa Mwarabu. Tukimalizia tutafuata barabara ya Birikani kutoka pale Trophies kuteremka. Nimetaja hizo barabara kwa sababu ni za national government.
The public participation exercise is currently taking place across the county for residents to share their project ideas. Hezron Kimari, KTN News.
Right, I want us to just cross over to Kiganjo Police.